Siku ya kwanza kabisa, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa, miaka 21 tangu alipotutoka, na imekuwa utamaduni kila ifikapo Oktoba 14 ya kila mwaka kusherehekea nasema, na imekuwa ni siku ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi ambayo wanafanyika yakienda sambamba na kumbukizi ya hii siku ya kifo cha baba wa taifa. Siku ya leo hapa kwenye viwanja vya Sigara maeneo ya Chang'ombe kulikuwa na ile bonanza ambalo limeandaliwa na taasisi ya wanamichezo hususan waliocheza mpira wa miguu wa zamani maarufu kama Galactico. Kwa hiyo walikuwa na umoja wa muda kidogo, na mimi ni miongoni mwa members wa Galactico. Kwa hiyo tukaamua kwenda kusajili rasmi iwe taasisi rasmi. Kwa hiyo leo katika siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa tukasema tuizindue taasisi rasmi kwa kuandaa bonanza la mpira wa miguu pamoja na mchezo wa bao ambao ulikuwa ni mchezo aliokuwa akiupenda sana baba wa taifa wakati wa enzi za uhai wake. Kwa hiyo bonanza limefana, timu za mabonanza tofauti tofauti maarufu hapa mkoa wa Dar es Salaam zimeshiriki, na hivi tunavyozungumza bado bonanza linaendelea na maandalizi yamefanyika vizuri. Mimi nimeshiriki kama memba wa Galactico wa muda mrefu na ni mchezaji mpira pia, na kama walipata nafasi ya kushuhudia mechi zetu, nilikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumeshiriki. Na michezo ni jambo muhimu sana kwa vijana, na sio kwa vijana tu, hata kwa watu wazima. Michezo inasaidia kujenga mwili, michezo inasaidia michezo ni afya tunasema. Kwa hiyo unaposhiriki kwenye shughuli mbalimbali za michezo unaofanya mwili wako active, lakini pia unakusaidia kuweka mwili kushindana na magonjwa ya hapa na pale. Unajua ukiwa kwenye michezo, ukiwa unafanya mazoezi, unakuwa una magonjwa aina ya kisukari, sijui magonjwa ya pressure, ni magonjwa ambayo ni ngumu sana kuyapata. Kwa hiyo mimi nawahamasisha vijana kushiriki sana kwenye shughuli za mazoezi, shughuli za michezo. Sio vijana tu, pamoja na watu wazima na wenyewe wanahitaji sana kushiriki kwenye michezo kwa faida ya afya zao. Kusema ukweli, leo moja kati ya jambo kubwa ni kuwashuhudia wachezaji wengi ambao walicheza vilabu mbalimbali hapa nchini, wacheza kwa level kubwa mpaka level ya taifa. Kina Mohamed Hussein, Edibily Lunyamila, kina Tipo Athman, kina Shaban Ramadhan, kina Nico Nyagawa, Ali Mayai, Amri Kiemba, wako wengi, siwezi kutaja majina yote, na inaleta pamoja, uelewa eh? Wakati mwingine shughuli kama hizi zinawafanya watu kukutana na kufahamiana, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ni ngumu sana watu kukutana na kujuliana hali na kujua mtu anafanya nini, uko wapi. Kwa shughuli kama hizi zinatukutanisha, tunakutana na watu ambao wakati mwingine inakuwa imechukua muda kukutana nao. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa leo hii. Achana tu na watu wa Galactico, lakini ukiangalia kwenye watu wengine nimeona watu kama Survey Veterans hapo, namuona mtu kama Peter Mweta, ni mtu ambaye tulikutana zamani kwenye mashindano ya vyuo, wakati mimi niko chuo naye yuko chuo, tulikutana huko. Nimeona mtu kama Hasani Gobosi, wakati mimi naishi Temeke, nacheza Temeke huko zamani, nimekutana naye hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaleta mkusanyiko wa watu kutoka maeneo tofauti tofauti na kuonana na kujuliana hali. Mimi nashiriki kwenye michezo mingi, nacheza tennis na hivi ninapotoka sasa hivi naenda Azura, kuna mashindano ya tennis yanaendelea. Kwa hiyo naenda kushiriki kwenye mashindano hayo pia baada ya kuparticipate kwenye event ya hapa. Basketball pia nacheza, lakini sana sana nakimbia. Siku hizi kuna marathon nyingi, nashiriki kwenye kukimbia kwa sababu nafanya sana mazoezi ya kukimbia pamoja na mazoezi ya cardio. Kwa hiyo most of the time baadhi ya matukio ambayo yanafanyika kwenye michezo nakuwa ni sehemu ya matukio. Ila kwa sasa hivi nacheza sana tennis kuliko hata mpira wa miguu.